Jumanne Oktoba 8, 2024. Salma, naanza na gazeti Nipashe ukurasa wa mbele. Miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili, Salma, ni pamoja na Jacobo atoka kwa dhamana kuwalipia mahabusu 10 faini.
Yaani sijaelewa.
Upo hapo Mwamba baada ya jana kuwa ametoka kwa dhamana, kaenda gerezani kule kujifunza vitu, anasema sasa kule ana watu kama 20 ambao atawapatia mawakili, lakini pia ana watu 10 ambao amewalipia faini. Unajua kuna watu wanafungwa kwa ajili ya kukosa faini, mwingine milioni,
Au wengine wanakosa dhamana.
ndio hao sasa ametaka mawakili waende wawasikilize, na mwingine anafungwa kwamba bwana, kwa mujibu wa kifungo hiki unaweza ukalipa labda faini ya milioni 1 au 500,000.
Aha. Fidia ya milioni 1.
Sasa hawa kati hao 10,
Anaonaga kile kifungu fidia au kifungo cha miezi kadhaa au mwaka mmoja, ndio.
Kwa Mwamba atawalipia watu 10 mahabusu sawasawa faini, lakini pia kuna watu kama 20 atawawekea mawakili waweze kuwasikiliza. Habari picha.
Naona alipofika kule Wamba ameamua kujielezea.
Bwana alikuwa meya wa Ubungo huyu.
Ndiyo nakumbuka, na Ubungo na Kinondoni eh?
Ubungo.
Ubungo.
Mwenyekiti wa Chadema kanda ya Pwani Boniface Jacob katikati hapa akifurahia pamoja na mawakili wake Dickson Matata kushoto hapa na Peter Kibatala baada ya kupata dhamana katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam siku ya jana. Umeona midevu ile?
Nimeiona. Sasa mbona ana
Kiangalia kama ile kwenye filamu ya Yesu. Lazima Yesu.
Hivi ukiingia kule hamna mambo ya kunyolewa
Na mimi nataka nimuulize Karunduka hapa akija atuambie.
Sababu nywele zimenyolewa. Of course unamjuaga uwaga Boni Yai anakuwaga na kipara, lakini midevu hiyo vipi?
Haruhusiwi labda pengine. Ngoja tutauliza.
Haya.
Tutampigia Masudi hapa.
Tutampigia mwanasheria Dr.
Mpina amtwisha Nchimbi mzigo kero wakulima na wafugaji.
Masudi.
Habari hii utaipata ukurasa wa mbele wa tatu katika gazeti Nipashe. Lakini binti wa Dovya sasa afande ashindwa kufika kortini. Habari hii ipo ukurasa wa pili.
Watu walikuwa wanalalamika mbona afande hatujajua mwafaka wake.
Hatima ya mshtakiwa wa kesi ya kuwatuma vijana kumbaka na kumwingilia kinyume na maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya Dar es Salaam kuendelea Dar es Salaam Fatma Kigodo upo hapa Kigondo maarufu kama Afande kuendelea kubaki mtaani kujulikana wiki ijayo.
Almaarufu Afande.
Wakili wa upande wa mlalamikaji Peter Madeleka aliomba mahakama ya wilaya ya Dodoma kutoa amri kumkamata na kumweka rumande mshtakiwa huyo kwa ajili ya usalama wake kama ilivyofanywa kwa washtakiwa wengine.
Tusisubiri mpaka wiki ijayo.
Umeelewa vizuri?
Popote alipo akae ndani, tusubiri hiyo tarehe.
Mtumwa kashikwa. Sasa je, aliyemtuma mtumwa yuko wapi?
Sema wazee, nikwambie kitu. Ishu ya afande, tuwashukuru sana wanasheria. Baada ya kina Nyundo kutolewa hukumu yao ya kifungo cha maisha na faini ya milioni 1 moja, ndio tumeona wanasheria mbalimbali wakaibuka na kusema sawa, kina Nyundo tumeona hatima yao. Je, yule aliyowatuma imekuwaje? Nafikiri ndio maana sasa imeanza tena kufufuka ishu ya afande.
Sisi tumeona aliyekutuma, tumeona aliyetumwa, tunamtaka aliyemtuma sasa yuko wapi?
Na tushamhukumu, Lakini sasa huyu bibi afande anasema hana mume. Yeye hanaga mume, mume wake alishafariki miaka iliyopita.
Kwa hiyo wamemsingizia? Ha?
Nilikuwa najaribu kumsikiza mwanasheria wake, anasema hana mume, na familia sasa tunajua hana mume.
Ngoja nikimbie.
Haya.
Rais Mwinyi aagiza taasisi kushughulikia kero za wazee. Habari utaipata ukurasa wa 4. Lakini DRC yazindua chanjo ya Mpox. Habari utaipata ukurasa wa 19. Lakini habari nyingine ukurasa 19 kimataifa pia ni mahakama kuu Kenya yakataa ombi la kusitisha kesi ya kumfukuza naibu rais. Kumenuka huko Kenya ndugu yangu.
Kimeumana.
Mahakama kuu nchini Kenya kwa mara ya pili imekataa kutoa amri ya kusitisha kesi ya kumfukuza naibu rais Rigathi Gachagua ambaye pia siku chache zilizopita aliwasilisha ombi la kusitisha mchakato huo kwa madai kwamba kuna kanuni muhimu zilipuuzwa.
Hapo sasa
Naibu rais wanamtaka atoke. Nini tena?
Akae pembeni.
Kisa na mkasa.
Na Mwamba kagoma.
Ukurasa wa 19, habari kamili iko hapa.
Mwamba hataki.
Umeona vizuri? Uhuru ukipata, uhuru ukazidi, uhuru nao huwa ni shida wakati mwingine.
Haya basi, Hussein, inaweza kutazama gazeti Mwananchi ikiwa kama ulivyosema ni Oktoba tarehe 8 ya mwaka 2024, siku ya Jumanne. Habari kubwa kabisa hapa ni Mpina kufyatua kombora lingine. Hey, amwambia Dr. Nchimbi atawataja aliowaita madhalimu wanaoficha fedha nje. Ampongeza Samia kuunda tume ya kodi. Nchimbi amtaka apunguze spidi. Oyo, punguza spidi.
Luhaga Mpina.
Afyatua kombora lingine.
Mwamba punguza basi. Kwani Mwamba si yupo kwenye chama?
Ne, ni mwanachama.
Anashindwaje kutoa malalamiko yake binafsi chamani
kuliko kuyatoa public?
Kwanza unajua mimi baba yangu siwezi kuwa naona anakwenda kinyume nikaanza kumwanika. Nitaenda kuongea na mzee, mzee vipi? Mbona kama hapa unaonaje? Na naenda kwa hekima.
Sio tena wajuaji walioficha fedha nje ya nchi.
Naanza kumwambia mzee, mbona kama
ndani kwanza.
Mbona kama naona ile suruali uliyovaa jana ni kama imechoka.
Sasa bado Hussein hapa katika habari picha ni katibu mkuu wa CCM Dr. Emmanuel Nchimbi aliyesimama kwenye gari kulia akimsikiliza mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina baada ya msafara wake kusimama eneo la Mwandoya kuzungumza na wananchi kabla ya kuelekea Meatu mkoani Simiyu siku ya jana. Hapa ni nukuu maneno ya Luhaga Mpina, anasema mimi kama mbunge wa Kisesa naahidi kwamba katika tume ya rais nitapeleka taarifa zote za maficho ya fedha za Watanzania zinazofichwa na baadhi ya wadhalimu wa nchi hii ili dunia na wananchi wajue. Sasa wajue, kama unajua umeficha fedha nje ya nchi tayari Mpina takutaja soon. Haya, habari ipo ukurasa wa pili gazeti Mwananchi. Bunge la Kenya kuamua hatima ya Gachagua ambaye ni mbunge wa kitaifa la Kenya leo linasikiliza hoja ya kumwondoa madarakani naibu rais wa Kenya kutokana na tuhuma mbalimbali ambazo zinamkabili. Sasa Mwamba atakubali kuondoka?
Ngoja tuone.
Habari kamili ukurasa wa 5 gazeti Mwananchi.
Wenzetu wamefika mbali kweli kweli.
Eti Afu wale sasa waogopagi.
Wamefika mbali.
Juzi nimeona wanarushana wanapiga
bungeni.
Kila mtu anachukua kiti chake anarusha tu.
Jason bana.
Basi sawa. Kuna habari nyingine hapa Hussein. Lukuvi ajibu hoja madai ya vitisho kwa wananchi. Ikiwa inatokea Dar es Salaam, huyu ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, uratibu, William Lukuvi amesema serikali haihusiki. Sasa kutaka kujua serikali haihusiki kwenye nini hasa, nunua gazeti Mwananchi ukurasa wa 4. Mambo matatu Boni Yai akitua uraiani baada ya siku 19 Lupango. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemwachia kwa dhamana Boniface Jacob almaarufu kwa jina la Boni Yai kwa masharti. Sasa ukitaka kujua masharti gani, nunua gazeti Mwananchi ukurasa wa pili. Sema kuna kitu kimoja, Mwamba yuko ndani lakini amepita kule.
Si wamemwamini.
Pwani wamemwamini.
Pwani wamempa mamlaka. Kanda ya Pwani kupitia
na hajazungumza chochote.
Aliwashukuru tu.
Amewashukuru.
Kawaambia asanteni sana.
Muda wake sasa kurudisha.
Muda wa kuwalipa na kurudisha fadhila ndio huu hapa umefika. Nikiwa kule kule kwenye rumande nimeona matokeo ya wana Chadema kanda ya Pwani.
Mimi nilimuuliza paka Luka atapita, mtu hajazungumza chochote, watu wanajua yuko humo ndani, atawajua atatoka lini.
Watu tunapita tukiwa hata bana, watu wa nyota zao bana.
Haya bana Hussein, nimalize na habari ya mwisho.
Mandela akatoka kifungoni, anarudi anakuwa rais.
Anakuwa rais ndani ya miaka 20 ngapi?
27.
Haya.
Unacheza wewe.
Wanafunzi 48 wakutwa na ujauzito ndani ya mwezi. Habari inasikitisha, sisi kama wanazumko tumeumia sana kwa habari hii. Mmoja wa wanafunzi waliopata na kadhia hiyo anayesoma kidato cha tatu mwenye umri wa miaka 16, jina limehifadhiwa, alieleza alipata mimba baada ya kushawishiwa na dereva bodaboda. Kadhia ya kutembea umbali mrefu ili mlazimu kuingia kwenye mtego wa lifti wakati wa kwenda na kurudi. Sasa idadi ya watuhumiwa waliotiwa mbaroni kwa madai ya kuwapa wanafunzi ujauzito tayari hatua mbalimbali zimeanza kuchukuliwa ni 25. Habari ipo ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi. Hussein, nasikitika sana.
Wanafunzi 48
wakutwa na ujauzito ndani ya mwezi mmoja.
Yaani wanafunzi 48 wamekutwa na ujauzito ndani ya mwezi mmoja.
Nasikitika sana Hussein.
Au Ujauzito una vipindi tofauti tofauti.
Ni wanafunzi 48, naanza kuhesabu namba 1 mpaka 48.
Sawa, lakini je, wote wana miezi inayofanana? Yaani miezi tofauti tofauti.
Different miezi Yani naona walifanya vipimo.
Kwamba kuna mwingine na mimba labda miezi 3.
Hii basi inabidi niifuatilie. Wanafunzi 48 wakutwa na ujauzito ndani ya mwezi, ni mwezi huo huo.
Mwingine na mimba miezi Sasa ndo nasema sawa, pengine vipimo vilifanyika ndani ya mwezi mmoja, lakini kuna labda ya miezi 3, kuna ya miezi 5.
Sasa uamini kwamba ndani ya mwezi wa wanafunzi 48 wote wanaweza kupata ujauzito?
Kwangu naona kama hadithi.
Ipo.
Bwana wewe.
Alafu mimi Hussein pia nataka nikwambie, nasikitika sana na ninaumia sana kama dada na mama wa baadaye kusikia eti binti nilishawishika na dereva bodaboda, nilishawishika na muuza chipsi. How come sasa tunasema ulishawishika eti anakupa lift ndio umkubalie? Kweli Hussein, inakuja akilini kweli?
Ni rahisi kucheka mamba wakati umeshavuka mto, ila kila kina unapokiingia kinakuwa na bahari na uzito wake.
Ndio.
Wewe unaweza kusema bodaboda hawezi kukushawishi kwa sababu umeshavuka level hiyo, ila kuna mwingine bodaboda ama chipsi kwake ni kishawishi sana.
Na kukatalia Hussein. Wangapi tunawaona sasa hivi Hussein wamefanikiwa na wana maisha mazuri na walimepitia kwenye hard situation, lakini hawakuingia vishawishi na mabodaboda, madereva taxi, wauza chipsi, wauza bagia, wauza nini. Mbona hatukuona na sasa hivi wako katika good life?
Ni sawa unayaongea hayo.
Eti hapana.
Ni sawa unayaongea hayo.
Yaani mimi naona huu ni hapana.
Ikiwa mamba hajakung'ata huwezi kujua ugumu wa mamba.
Hamna Hussein, hamna.
Mimi nakueleza ukweli sana. Hivyo ni vishawishi sana.
Hata huko Bubango shule sijui iko sehemu eti ile kutoka pale mpaka una eti kisa bodaboda anakupa lift kila siku, eti the end of the day ndo
Fuatilia hiyo, fuatilia hiyo. Wakati kabla sijamaliza hapa gazeti Habari Leo.
unataka kunichanganya wewe.
Ngoja nimalizie gazeti Habari Leo.
Haya.
Gazeti Habari Leo kurasa wa mbele imeandika habari kadha wa kadha pia Salma. Moja ya habari kubwa ni mwongozo ujenzi wa nyumba vijijini waja, serikali yarasilimisha makazi milioni 2.6, halmashauri 142 za kopeshwa kupima ardhi. Habari hii ipo ukurasa wa mbele kabisa gazeti Habari Leo, tunaipata ukurasa wa pili. Habari picha ni Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi akizungumza na Saleh Hamis Mohamed wa jimbo la Ziwani shehia ya Wesha katika mkoa wa Kusini Pemba baada ya kumaliza kuhutubia katika maadhimisho ya siku ya wazee duniani siku ya jana kwenye ukumbi wa ZSSF Tibirizi wilaya ya Chake Chake mkoani humo. Habari kamili ipo ukurasa wa pili wa gazeti hili ni Habari Leo. Rais kuzindua uandikishaji daftari serikali za mitaa. Habari hii utaipata ukurasa wa 3.
Rais Samia.
Wala Nchimbi asisitiza amani ilindwe kwa gharama yoyote.
Amani ndo kila kitu.
Amani. Amani.
Amani inatafutwa, baadhi ya nchi wanaitafuta sana.
Amani. Amani.
Nenda Somalia huko.
Amani ikitoweka ni vigumu kuipata.
Ni ngumu sana.
Wewe na mimi tuilinde amani yetu.
Amani kitu kizuri sana.
Amani, amani, amani. Hiyo nyimbo ya kwangu hiyo.
Hiyo umeitunga hapo hapa eh?
Hii ni ya kwangu.
Umeitunga hapa hapa.
Nakumbuka miaka ya nyuma tulikuwa tunasherehekea muungano. Unaambiwa mjiandae mjiandae mnaenda kuimba.
Uko Kigoma.
Unakaa unaumiza kichwa. Unaangalia, hebu ngoja tuangalie kipi kinafaa. Unatia neno pale kuhusu amani.
Na unaanzisha pale pale.
Pale pale watu wanakufuata.
Na watu wanaitikia.
Amani, amani, amani. Wewe hapo umetoka Bubango mpaka Bitare Katani kule wewe.
Ngoma inatembea. Asante.
Wewe unacheza wewe. Watu kuna vitu mnamisi.
Na kesi na wewe kila siku naambia kuna migebuka, kumbe kuna minyamnyamba na uko uniambie.
China ya muunga mkono Samia nishati safi. Habari hii iko ukurasa wa 4. Hebu ngoja nikupatie habari hii.
Hebu tupe,
Ukitaka kuisoma kwa kina utaipata ukurasa wa 4. Wachina wamemuunga mkono Rais Samia. Balozi wa China nchini Tanzania Chen Mingjian amesema ubalozi huo utaendelea kuunga mkono mkakati wa Tanzania wa nishati safi ya kupikia na sera za maendeleo ya kijani.
Oyo.
Sasa habari kamili iko ukurasa wa 4. Chapa hapo uone.
Na sisi ndio maana hata kwenye pishi letu kule kujilamba tunasema tunaungana na Rais Samia, tunaanza na mama kwa ajili ya kumuunga mkono utumiaji wa nishati safi.
Mambo ya kuweka imiosi hayatakiwi. Unapika pale unaanza kufanya hivi, ona. Unalia kama vile katika kitunguu.
Na moshi unajua inaharibu macho eh?
Unazeeka mapema. Ulikuwa unasema Huyo mchawi mleteni hapa, Ale mapanga ana macho kumbe wazee wetu wanapikia moshi, wanawaita ni wachawi, hamna lolote, macho mekundu.
Na chakula pia kinachelewa. Ndio.
Imyosi imeshatuharibu. Upo hapo, tunazeeka kabla ya wakati.
Nakuelewa sana. Ndio.
Unakuta hizi nataje hizi ndita, mtu ana miaka 42 ana ndita, kumbe mtu atoko mashavu yamevimba,
Ndita. Puliza. Mama anaenda kutafuta kuni asubuhi mpaka jioni.
utafikiri kala vibumunda ambavyo havina nani, havina chai.
Ah, we hatari.
Ushakula kibumunda bila chai? Kibumunda
Bumunda zinatengenezwa na nini?
nitakwambia, mwambieni Salma kibumunda ni nini, hajui. Namaliza na habari hizi hapa.
Bumunda.
Mawakili wavutana kesi ya Afande, lakini TPA yasema tumejipanga kufungua uchumi.
Ehe.
Habari nyingine, walimu 300 wanolewa Tehama Sekondari.
Basi sawa. Sasa Hozeini, umemaliza gazeti ya Habari Leo.
Naam,
Kuna kitu nataka nimkumbushe yule mwananchi anayetazama sasa hivi.
sawa,
Jamani, kama una kadi ya kupiga kura, ile kadi ya mpiga kura, kitambulisho cha mpiga kura, kile kinaweza kukusababisha wewe kupiga kura katika uchaguzi mkubwa ambao ni wa diwani, mbunge pamoja na rais.
ndio, sawa,
Lakini huu wa serikali za mtaa lazima uende kujiandikisha katika lile daftari la serikali ya mtaa pale kukuhakiki, ambao utaratibu utaanza tarehe 11 mwezi wa 10. Kwa hiyo tutofautishe. Nimekutana jana na mtu anasema mimi tayari na kitambulisho cha mpiga kura, sina haja kwenda kujiandikisha.
na kitambulisho cha mpiga kura.
Sasa no, hivi ni vitu viwili tofauti.
Lile daftari lingine na hili ni daftari lingine.
Kile kitakusaidia ya ieleweke hivyo.
Hiyo ndiyo Tanzania ambayo inajaza vitambulisho vingi kwenye wallet.
Ya. Hatari.
Wakoosha, utaniua wewe.
Nida nini?
Bana, utaniua.
Passport.
Bana, utaniua.
Ah.
Vitambulisho kibao. Mimi ninacho cha kwangu hapa.
Kibao cha mpiga kura.
Kikubwa kile. Kwa hiyo nitakiwa niende nikajiandikishe upya.
Wewe uende sasa. Hii ya kuenda kujiandikisha ambayo tunaanza tarehe 11 ni kwa ajili ya viongozi wa serikali ya mtaa. Sasa lakini ile kile cha kadi ile ni kwa ajili ya diwani, mbunge pamoja na rais. Kwa hiyo ile inabidi
Ndio maana wamesema Rais Samia Suluhu Hassan anatarajia kuzindua uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa Ijumaa wiki hii.
Ijumaa, na Ijumaa itakuwa ndo tarehe 11. Na nikwambie, kama usipoenda kujiandikisha katika daftari siku ya kupiga kura, hutaweza kupiga kura kwa sababu serikali ya mtaa itakuwa haikutambui. Tunakuona ni mtu uliozuka, wale watu wasiojulikana. Kwa hiyo kajiandikishe Salma, Jumaa nenda pale, mimi nakaa Ilala Sharif Shamba, siku imefika, nafanya jambo langu, shughuli na lakini umefika pale baba, haupo kwenye daftari na lako alipo. Sepa sepa sepa.
Huu ni uchaguzi ambao unahusu serikali za mitaa na vitongoji hapa nchini Tanzania. Basi
Limeisha hilo. Ijumaa ndo siku.